Akitoa shukrani hizo, mkurugenzi wa baraza la mji Wete Shuwena Hamadi Ali wakati wa zoezi la usafi lililofanyika katika soko la Kifumbikai, ambapo amewataka wajasiriamali hao kuzitunza dasmini hizo za kuhifadhi taka ili ziweze kuleta mabadiliko chanya ya ajira kupitia uhifadhi wa taka.
Lakini alhamdulillah tuseme tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa shirika la OIKOS kupitia jumuiya ya Jukwampe. Tumepata madasbini 12 kwenye soko hili, lakini tumepata madasbini tena mengine 12 kwenye soko la Mtemani, lakini soko la mjini. Madasbini haya niwaambie wananchi wenzangu, hususan wajasiriamali waliopo kwenye soko hili la Kifumbikai, haya madasbini tumeyatoa kwa ajili ya kutenganisha taka ozo. Kwa hiyo haya madasbini, natoa wito wenzangu na wakumbusha kwamba tunatakiwa tuyatumie madasbini haya kwa kuweka zile taka tu ambazo zinaoza zikiwemo tungule, carrot na taka zote zinazooza. Mapolo haya, nasema kwamba haya madasbini hatutakiwi tuweke taka hizo. Kwa hiyo nasisitiza kwamba hizi taka ozo tunatakiwa tuzitie humo ili baadaye tuzitumie kwa ajili ya kuzirejesha na kuzifanya mbolea, ambayo hii ni ajira kwa vijana wetu.
Kwa upande wake, afisa wa afya kutoka baraza la mji Wete Alhamadi Makame amewataka wajasiriamali ambao wanatumia soko la Kifumbikai kudumisha usafi katika maeneo ambayo wanafanya shughuli zao za biashara ili kuepuka maradhi nyemelezi ambayo yanaweza kujitokeza.
Kwa hiyo kudumisha usafi ni kitu muhimu, kwa sababu tutakapofanya usafi katika maeneo yetu ya biashara, kwanza tunapata fedha nyingi. Mojawapo ni kujiweka salama kutokana na maradhi ama uchafu ambao utakuwa umetuzunguruka. La pili, tutaifanya biashara yetu kuwa katika mazingira safi na salama.
Mapema katibu wa soko la Kifumbikai ambaye pia ni mjasiriamali wa eneo hilo Abdalla Musa Abdalla ameushukuru uongozi wa baraza la mji Wete kwa kutoa mashirikiano ya usafi, huko mjasiriamali Salim Hamadi Bakari akieleza kero ambazo zinaikabili katika soko hilo.
Tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa moyo wake mkunjufu na kuja katika usafi wa soko letu hili hapa kwa kutusaidia na kushirikiana naye bega kwa bega, naye mwenyewe akiwamo katika usafi wa soko letu la Kifumbikai. Hata hivyo tunamshukuru sana kwa juhudi zake na uelewa wake.
Bado kidogo tunaomba atuwekee uzio, kwa sababu soko letu kama tunavyoliona kidogo lina udhaifu ambao kwa tayari anaweza akaingia mtu humu basi na kuweza kumuona, na walinzi tulionao hata kwa anafanya kazi kiasi gani, lakini bado ni binadamu, na wale ambao kwa wanataka kuiba bado ni binadamu. Kwa hivyo bado tuna tatizo la kwamba tunataka ulinzi hapa, uzio hapa wa kujulikana kwamba ni soko, ili akiweza kuingia mtu tuweze kufaidika.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.